Kaka Ong'er ni nochakore, gimomiyo iluonge ni Ong'er.
Adonge mano wawacho sa chieng' chiro cha. Amanyo to bi e ng'e gwengewa. Gimoro ka moro nigi kare. Achiew. Erokamano, achiew maber.
Achiew, uchiew.
Achiew maber.
Oh.
Wachiew. Wachiew maber. Erokamano.
Nyalo penjwa kata gima waneno kuome kanyo.
To ng'ato nosemule ne odwa norum piyo piyo. Nikech nitie segment ma ngimaki ma.
Mano ber onego giring e gweng'wa koni be mondo wanyisgi lony.
Aya.
Eh.
Ma got onyiso.
Niko na furaha sana kwa siku ya leo na wacha niseme hivi, kulingana na biashara ya hapo Ong'er, hasa tuko na changamoto sana kulingana na mambo ya barabara. Tunakuomba sana ili barabara ijengwe ili wafanye biashara wapate jinsi wanaweza kufika mazao yao, hata biashara zingine tofauti tofauti ifike Ong'er. Kwa vile barabara sio sawa, inaleta changamoto, wafanya biashara hawapati rahisi kufika kwa soko la Ong'er. Vile nashanena ya kwamba ili biashara ifike mahali inapotakikana, inafaa barabara uwe salama sawa, lakini kwa vile barabara sio sawa, unapata kama wafanyabiashara wanachelewa barabarani, hawezi fika wakati wanaotaka inayofaa kabisa.
Barabara sisi tunaumia kama bodaboda. Juu sisi kama bodaboda hii barabara inatufinya manzee. Juu hakuna venye tunaweza fanya, hata kama ni kuweka hey, service tunafanya kila siku. Hii bodaboda inatufinya. Kwa hiyo hata hapa ukiona mali ya hii lam ikikam hii side, kila kitu itakuwa sawa. Juu saa hii hata sisi unaweza ona hata hapa ukiangalia mambo ya hata biashara ya pikipiki inakuwa slow, hatupati pesa, na hiyo ndio tunapisha upande wa bodaboda ndio inatusaidia kwa nyumba. Sorry, ikimalizika tutakuwa sawa juu watu wa au wa samaki wakienda through, sisi hata si wa bodaboda tuna benefit juu kuna wenye wanatoka hapa kutoka huko, mambo ya transport inakuwa mingi sana. Wakiangalia ama ukipigia mtu bei anakuambia hey, mara oh, hapa ni karibu, lakini sisi wenyewe tunaumia.
Nashukuru sana watu wa serikali wanajaribu kutengeneza barabara kutoka Masara mpaka Sori. Hii barabara ikiisha, watu wa biashara wa Sori watasikia vizuri sana, kwa sababu hii mambo ya kufanya biashara itakuwa vizuri. Hiwa mara nyingi sana sisi kama watu wa Migori tunapeleka samaki yako na ruti ya Homa Bay.
Sasa unajua ya kwamba sisi ni watu wa Migori, sio wa Homa Bay, kwa sababu njia ya Homa Bay ilikuwa mizuri tena ni lami. Sasa hiyo tunasafirisha samaki zetu kuenda kwa njia ya nini, njia ya Homa Bay. Ukitoka hapa mpaka Rodi ni shilingi 200 na ukitoka hapa mpaka Migori ni shilingi 400 ama 300. Sasa wanabiashara wanaona ni ngumu kwa sababu ya ubaya wa barabara, hawawezi kufanya biashara kutoka Sori mpaka Migori kwa sababu hali ya barabara sio mzuri sana, tena hali ya nauli ni ya juu. Tuna omena, tuna kitu inaitwa chonga, tuna samaki ya tilapia, tuna mbuta. Hii rasilimali iko nyingi sana hapa Sori. Tunaomba tu ile barabara hiyo mzuri, tutatengeneza, tutafanya biashara vizuri sana na watu wa tutaenda Migori sasa. Beaches kama Ode, kuna beaches kama Ode, Segenga. Wewe ukienda huko Segenga lazima tuende kwa rough road. Sasa tutaomba tu kama barabara hii ikiisha, tunaomba tu MCA wetu Bwana Brian Osodo, tunajua watatengeneza access road kutoka kwa hizo beaches.
Kitu yenye nimeona changamoto yenye tuko nao ni barabara. Tunafanya kazi ya ziwa, tunapata samaki, lakini vile samaki zinatembea zikienda ni shida. Sasa nilikuwa naomba serikali itusaidie, itutengenezee barabara. Ikiwa itatengeneza hiyo barabara iwe sawa, hata income ya biashara ya hapa ndogo ndogo itakuwa sawa. Sasa mimi upande wangu nilikuwa naomba serikali ikishatengeneza barabara iwe sawa, kila kitu itaenda sambamba. Ni hiyo tu. Na barabara hapa mahali, kitu yenye nimeona upande wa uvuvi. Upande wa uvuvi tungesaidiwa na vitu kama yenye ingetusaidia sana na maneno ya security. Wavuvi tunaumia, saa ingine tunachapwa ziwani, saa ingine tunafanyiwa maneno mabaya, na hii ndio income ya hapa. Tumetegemea ziwa. Hapa kilimo ni kidogo, watu hawalimi. Sisi kama Wajaluo, kitu yenye tunaona hapa chakula ni ziwa. Tusipoenda ziwa hatuwezi tukakula.